Kubalance na jumuiya ya mataifa imwelewe. Kwa mfano nikuulize swali, Mheshimiwa Rais ameleta chanjo, alafu sasa hatuchanjwi, baadaye anaipelekea jumuiya ya kimataifa kwa mimi kwa kweli nimeleta chanjo, nimesisitiza, nimehamasisha, Watanzania wamekataa kuchanjwa. Sasa jumuiya watamfanyaje? Si tumekataa sisi? Community ya kimataifa tumekataa sisi. Basi hamsafiri kama mmekataa kuchanjwa, hamji Ulaya, hamji Marekani. Baadaye wale wanaotaka kwenda Marekani wanachanjwa, wanaenda. Unanielewa eh? Lakini sasa asipozileta chanjo na watu wanataka kwenda kule Marekani, jumuiya ya kimataifa itamuelewa Mheshimiwa Rais, huyu bwana huyu hana demokrasia. Wako wanaotaka kuchanjwa, lakini kwa namna nyingine kawazuia wasichanjwe. Ni kama alivyoeleweka Magufuli kwenye ulimwengu wa nje unaojua mambo ya diplomasia. Ukichukua msimamo kwa Magufuli kwamba huchanji, unaeleweka mjinga, hajasoma, ufahamu wake hauko sawa. Ni kama ambavyo mimi watu wengine watanielewa hivyo, na mimi niko tayari kueleweka hivyo. Unaelewa? Sasa ni watu wachache walio tayari kueleweka hivyo. Kwani watu wananisema mimi ni nani? Watu wananisema mimi ni kichaa. Je, kwa vile wamesema kichaa, je, mimi ni kichaa kweli? Sivyo. Sasa ni watu wachache wenye uwezo wa kuhimili hicho kitu. Kuna watu wengine mimi najua nilivyo. Ukisema ni sivyo, utasema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi niko nimetulia tu, kwa sababu najua mimi ni mwanaume. Ukisema ni binti, hata sikubishani na wewe, mimi najua ni mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima uweze kustrike balance na misimamo hiyo. Na Mheshimiwa Rais kuleta chanjo ni sawa, ila sasa hiari ya kuchanjwa iko na wewe. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo nitaka hapo muelewe Mheshimiwa Rais ni yeye ana balance kati ya watu na watu. Sasa mimi nasemaje sasa? Kama mimi sasa, umenielewa sasa? Nitaka watu mjaribu kumuelewa Mheshimiwa Rais. Kama rais lazima afanye hivyo na ndio nafasi yake. Lakini mimi nasemaje? Hicho ndio cha muhimu. Mimi familia yangu nasemaje? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anaiambia hivyo nchi, mimi nasema na familia yangu nasemaje? Baada ya kuwa Mheshimiwa Rais ameamua kubalance kwa wote, chanjo iwepo, wenye elimu na wasio na elimu. Sasa mimi na familia yangu nawaambiaje watu wangu? Unanielewa eh? Sasa watu wengine hawajui. Niliposema mimi kwamba bwana nakuagiza tumia hiari yako kutokuchanjwa, watu anampinga Mheshimiwa Rais, anampinga Mheshimiwa Rais. Watu wasiojua. Kwa mfano, nikupe mfano. Mheshimiwa Rais aliunda kamati. Hii kamati ikajaribu kufanya study na ili ishauri cha kufanya. Nataka nikusomee kipengele kimojawapo kwenye hii kamati ambayo kwenye hii ripoti yake, kwenye ule ukurasa wa 4, ripoti ya ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, ukurasa wa 4 kwenye kile kipengele cha 5D. Hapo sasa ni kamati inashauri. Na hii ripoti ilitolewa kwa umma, haikutolewa kama classified report, imetolewa kwa umma. Inasemaje hiyo? Inasema hivi: kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, utunzaji, usafirishaji na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanja au la. Naona sasa ukianzia juu kolo, kuanzia juu kwa utaona ile 5A, kamati inapendekeza, kamati inapendekeza, kamati inapendekeza. Hapa utaona kamati inaishauri serikali, hiyo ni A. B, utaona B pale, kamati inaendelea kushauri serikali, mapendekezo ya kamati. C, utaona C, kamati kipaumbele cha utoaji, C kamati inashauri serikali. Utaona pale D, Sasa kamati imeshauri serikali kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, kutunza, kusafirisha na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanjwa au la. Sasa mimi nimetumia nini? La. Umeona? Wananchi waamue kuchanjwa au nini au la. Mimi niko upande wa nini? Wa la. Na nikakushauri wewe kama mwanafamilia, tumia na wewe nini? La. Sasa la ina shida gani hapo sasa?